Ukisoma Luka sura ya 2 mstari wa 52, maandiko yanasema huyo mtoto Yesu akakuwa katika kimo na kicho, akiwapendeza watu pamoja na Mungu, akimpendeza Mungu na wanadamu. Mtoto Yesu alipozaliwa, kwanza nyota yake ilikuwa dhahiri, iko wazi, ya mafanikio, ya mvuto wa watu. Kuzaliwa kwake kulikuwa ni mapambano. Amezaliwa, Herode anamtafuta, anataka kumuua mtoto. Malaika wa Mungu anamtokea Yusufu na Mariamu, wanamwambia tokeni hapa, kimbilieni Misri, kwa sababu Herode anataka kuua watoto, anataka kumuua mtoto. Hapo tayari ameshatangaza tangazo mfalme Herode, watoto wote kuanzia mwaka 0 mpaka 2, miaka 2 kuja mpaka 0 wauawe, hasa wa kiume. Target ni Yesu. Malaika anamtokea Yusufu na Mariamu, anawaambia nendeni Misri mkamfiche mtoto. Walijua kwamba kazi itakuwa imeisha katika utoto wake, lakini kumbe roho ilikuwa inafuatilia. Na unaona katika ukuaji wa Yesu, pamoja na mema aliyokuwa anayafanya kwa wanadamu, lakini bado walimtafuta kumuua. Ziko roho ambazo tunaweza tukazidharau, tukaziacha kwa sababu tuna magari, kwa sababu tuna nyumba nzuri, kwa sababu tuna cheo, lakini tusijue namna ya kuzishughulikia zile roho. Tusipojua namna ya kuzishughulikia zile roho chafu za tangu utotoni, hizi ndizo ambazo zinaweza kutuangamiza. Hizi ndizo ambazo zinaweza kutupeleka jehanamu. Kuna watu leo ni vijana wadogo, lakini ni waasherati kupita kawaida. Ukiuliza kwa nini, utagundua alipokuwa mtoto alitupiwa hiyo roho. Prophet, anatupiwaje ni roho mtoto? Kama umeshawahi kuona mtoto mdogo amezaliwa, prrr, babu yake anakuja anasema, hili tumepata jambazi bwana hapa, dume tayari. Lile Yesu akasema maneno yangu ni roho na tena ni uzima. Kwa hiyo lile neno ambalo limetumwa, tumempata jambazi dume, usidhani kwamba ni sifa, sio sifa. Tayari mtoto anakuwa na ile roho jambazi ndani yake, hata kama alikuwa hajasikia na kushika kiufahamu. Utashangaa wakati wa ukuaji wake taratibu anaanza kuwa mdokozi. Yuko ana miaka 2 3, anaweza kumvizia mama yake anafua nguo, anakwenda jikoni anadokoa nyama, na ukimuuliza umeweka nini, anaukatalia. Huo ni mfano mmojawapo tu wa roho inavyoweza kumuingia mtoto. Amezaliwa mtoto gani? Wa kike jamani. Ndio amezaliwa sasa hivi. Tumempata shangingi mwenzetu. Atakuwa mbea huyu kama mama yake, kama baba yake, mama yake mkubwa, kama shangazi yake. Yale maneno yanatumwa ndani ya mtoto. Na utashangaa wakati anakuwa mtoto mdogo, lakini anaupepeta mwingi sana. So anaupepeta kwa namna ya kawaida ya maarifa na hekima na akili. Maneno machafu anayafululiza. Na huyu atakapofikia umri fulani, miaka labda 12 au 10, tayari utashangaa kameshaanza kuingiliwa na watu wabaya. Muda usingenitosha kueleza roho hizi chafu zinavyoweza kumuingia mtu na kufanya kazi ndani ya maisha ya mtu, na asipokuwa makini hata akaenda mautini kupitia roho hizo. Mungu atusaidie sana. Roho hizi chafu zinaweza kurithishwa, zinaweza kuingizwa hata na babu zetu. Babu alikuwa ni mganga, babu alikuwa ni mchawi, anakulea ukiwa mdogo, anakulea ukiwa mdogo, ana uwezo mkubwa sana kukuingizia hizi roho. Ana uwezo kuingizia, mchukue huyu mchanje chale, mchukue huyu mpake dawa, mchukue huyu mnyweshe. Usipojua kushughulika nazo katika maisha yako ya kiungu, zinaweza kukutesa kwenye maisha yako mbele ya safari. Yesu alipozaliwa akiwa na siku 8 alipelekwa hekaluni. Siku 8 mtoto anakwenda kuwekwa wakfu hekaluni. Kwa nini awekwe wakfu? Na wanapeleka na sadaka njiwa wawili, makinda ya njiwa wawili. Kwa nini? Walikuwa wanatengeneza ulinzi juu yake.